Ibrahim Abraham na mpira mrefu unampa kazi kidogo ya kufanya. Amani Peter Kiata, nafasi kwao, mwamuzi anafunika, ni mkwaju wa penalty. Aaron Ali Kalambo anafanya madhambi, anamfanya aoneshwe kadi ya njano. Kichwa kinaanza kuma kwa Irambo na Masudi Juma. Dakika ya kwanza ya mchezo, timu yake inasababisha mkwaju wa penalty. Changamoto ya jua ikamfanya arejeshe mpira ambao haukufika kwa mlinda mlango na akachukua hiyo faida Hamisi Mcha Hamis kudonyoa mpira. Kilichofuata ni kwa mlinda mlango Aaron Kalambo kucheza mwili wa Hamisi Mcha. Dhamana ameachiwa ni Ismail Mgunda. Goli la kwanza Tanzania Prisons wanaandika, na si tu kwamba ni goli la kwanza katika mchezo huu, ni goli la kwanza kwa msimu wa 2022-2023. Dhambi kwa Hamis Mcha Hamis. Hiki ndicho kilichotokea. Mlinda mlango Aaron Ali Kalambo aliteseka mara mbili kucheza mwili wa Mcha, lakini pia kuifuata penati ya Ismail Mgunda. Nyantini anatafutwa tena, Ismail Mgunda kwa Joshua Nyantini. Joshua anaweka pasi kwa Ibrahim, na kwa cross nzuri, nafasi tena kwao Tanzania Prisons, nafasi nyingine Ismail, yule Jeremiah Juma anaandika bao la pili kwa Tanzania Prisons. Ni wakati mgumu zaidi ya wakati mgumu. Cross nzuri iliwekwa, wakajichanganya tena walinzi. Hamisi Mcha hakuwa mchoyo, akawadhuru waajiri wake wa zamani kwa kutengeneza pasi nzuri kwa Jeremiah Juma Mgunda, na inakuwa ni bao la kwanza kwa Jeremiah Juma. Amua hivyo mwamuzi Jones Arukia Ziga. Collins Opare amegeuka upande wa pili, ni hatari akifanya hivyo. Collins Opare, nafasi Hassan Mwaterema anaandika bao kwa Dodoma Jiji Football Club. Hassan Omar Mwaterema, goli lake la kwanza tangu ajiunge na Dodoma Jiji Football Club akitokea kwa Super Nkurukumbi Kagera Sugar. La kwanza kwa Dodoma Jiji Football Club katika mchezo huu, na ni bao lao la pili kwenye msimu wa 2022-2023. Nilisema ni hatari Collins Opare akiligeukia lango akapiga mpira ambao mlinda mlango Hussein Abel aliucheza, lakini alipoucheza alikuwapo Hassan Omar Mwaterema.